Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujua tu ni kwamba Rais wa Kenya Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutoa credit kubwa sana kwa Diamond Platnumz, ambapo aliweza kucheza nyimbo yake ile pale ya Wa, na kitu hicho hapo kiliweza kumpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz, na kila mmoja akaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ana deserve kufanyiwa kila kitu ambacho ni kizuri kwake, kwa sababu Diamond Platnumz siku zote anaonekana ni mtu ambaye amekuwa akijituma sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka sana. So kutokana na nyimbo hiyo hapo ya Wa ambayo iliweza kushikilia namba moja worldwide, duniani kote iliweza kushikilia namba moja. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kutegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya vitu kama hivyo hapo, lakini tumeona kabisa ameweza na amedeserve kabisa. So Diamond Platnumz tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekubalika sana katika kipande kile pale cha Kenya, mpaka rais wa Kenya amekuwa akimpa credit kama hizo hapo. Lakini lazima tu ujue tu kwamba rais wa Kenya ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwapenda wote, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So haina haja ya watu hawa hapa kuoneana wivu, kwa sababu Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa wananchi wake, kama vile Tanasha Donna Oketch, Khaligraph Jones, Bahati Kenya, Otile Brown, Masauti, wapo wengi ambao kusema za ukweli rais wa Kenya amekuwa akiwapenda sana wasanii wake na amekuwa akiamini kabisa wasanii ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikuza sana uchumi wa nchi yao. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz lazima wazingatie tu kwamba Uhuru Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana na amekuwa akipenda sana ule ukaribu wao yeye Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wameweza kuunganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya, kwa sababu lazima tu ujue kwamba Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na nchi mbili, kwa sababu baba akiwa Mtanzania lakini mama akiwa Mkenya. So unaweza kuona ni good thing kwa Uhuru Kenyatta, lakini pia ni good thing kwa Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na majembe mawili. Kwa upande wa Tanzania Rais Magufuli amekuwa na jembe Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Kenya Rais Kenyatta amekuwa na jembe Tanasha Donna Oketch. So bwana, rais wa Kenya ama rais wa sehemu yoyote ni kama baba wa nchi. So Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa na upendo sana na mtu kama Tanasha Donna Oketch na mtu kama Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu tu lazima uelewe tu kwamba Kenyatta ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa, kusema za ukweli, wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana na credit nyingi sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, basi lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa wakipewa heshima kubwa sana na rais wa Kenya, na hii yote ni kwa sababu hawa wawili pia wameweza kuunganisha nchi hizi mbili kati ya Tanzania na Kenya. Hivyo basi lazima tu ujue tu kwamba Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana pia. Kwa hiyo kitu hicho hapo usiweze kukataa, lazima tu uamini tu kwamba na lazima utambue tu kwamba Diamond Platnumz he is very smart boy, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejua akiweza kuimba sana. So bwana Tanasha Donna Oketch ni lazima tu akubali kwamba urais wake ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo yeye mwenyewe anaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na rais kuliko hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Lakini lazima ujue tu kwamba Mtu yoyote angeweza kupendwa na rais wa nchi yoyote, kwa sababu ushabiki unabaki kuwa ushabiki, kwa sababu kila mtu angeweza kupenda mtu fulani awe shabiki yake, na kama wewe ungeweza kufanya vitu vikubwa, bwana, mtu yoyote lazima tu angeweza kukubali, kwa sababu inakuwa sasa kama unafiki kama wewe ungekuwa ukifanya vitu vizuri alafu mtu fulani asikukubali. Lakini sasa imekuwa too much kwa Kenyatta kuweza kumkubali Diamond Platnumz, kwa sababu kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuamini kismati kile pale ambacho Diamond Platnumz amekuwa nacho, kwa sababu kukubalika na rais is not easy things, wala usichukulie poa hata kidogo. So Tanasha Donna Oketch inabidi afikirie mara tatu tatu, mara mbili mbili kuhakikisha kwamba bwana anakuwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile baba yake, baba wa nchi, tayari ameshaona Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kupewa heshima kubwa sana kwa vitu ambavyo amekuwa wakivifanya. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni muda wake wa kukaa na kutuliza akili na kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili aweze kuwa karibu, lakini pia ili aweze kumaliza tofauti zake yeye na Diamond Platnumz Simba. E bwana, kila kitu kinawezekana katika hii dunia, bali ni kuamua tu na Mwenyezi Mungu pia kuweza kuweka mkono wake. So ndio maana tunaona hata Diamond Platnumz vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea ni vikubwa sana kuliko hata ye mwenyewe alivyokuwa akipredict, kwa sababu Diamond Platnumz asingeweza kuwaza kama Uhuru Kenyatta pindi tu pale angeweza kutoa nyimbo yake ile pale ya Wa, basi ingeweza kuchezwa na Uhuru Kenyatta. Hakudhani wala hakufikiria hilo, lakini at the end of the day kimeweza kweli kuhappen na kitu kikawa kikubwa sana. So bwana, siku zote lazima tu ujue kwamba mtu fulani anaweza akafanya tukio, lakini tukio lile pale likasababisha positive side kwa upande mwingine, na hapo ndipo ambapo tumeweza kuona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So bwana, it is a good thing kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile wanatengenezewa mifereji fulani hivi ya kuweza kupatana kati ya wawili, kwa sababu ukishaona mtu kama rais wako anaweza kumkubali mtu ambaye ulikuwa katika mahusiano ya naye, basi unaweza kufanya chochote kile na unaweza uka appreciate pia, kwa sababu kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa na vitu vikubwa sana kwa upande wako, na ndio maana unaambiwa siku zote bana, mtu kama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, kwa sababu always ukifanya vitu vizuri bana, kila mmoja lazima angekuwa tu motivated na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu ambacho nimeweza kukuambia na kitu ambacho nimeweza kukudavulia? So unaweza ukaandika chochote, unaweza ukaandika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kucomment hapo chini na kuandika chochote kile kitu ambacho unajisikia, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ambayo haitaweza kumkwaza mtu yoyote wala haitaweza kumuuzi mtu yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.